Mkazi wa kijiji cha Gula wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Masanja Bugolole mwenye umri wa miaka 75 anajishughulisha na kilimo na mwenye asili ya kabila la Kinyamwezi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kupatikana na silaha nne aina ya shotgun na risasi 36 kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, RPC Debora Magiligimba amesema tukio hilo limetokea Disemba 17 mwaka huu kufuatia msako mkali uliofanywa na jeshi hilo maeneo mbalimbali, na kuongeza kuwa mbali na tukio hilo jeshi la polisi lilifanikiwa kuokota silaha aina ya gobole iliyokuwa imetelekezwa porini katika kijiji cha Mpera wilayani humo.
Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga tunamshikilia mtuhumiwa Masanja Maziku Bugolole mwenye umri wa miaka 75, Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa kijiji cha Gula wilayani Kahama kwa tuhuma ya kupatikana na silaha 4 aina ya shotgun na risasi zake 36 kinyume cha sheria. Na kufuatia misako maalum inayoendelea kufanyika mkoani Shinyanga ya kuwasaka na kuwakamata wahalifu wa makosa mbalimbali mkoani Shinyanga, mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 majira ya saa 6:30 usiku, askari walimkamata mtuhumiwa huyo akiwa nyumbani kwake huko katika kijiji cha Gula, kata ya Busangi, wilaya ya Kahama, akiwa na silaha hizo 4 aina ya shotgun zenye namba ambapo mojawapo ilikuwa na namba TZK 34951 ambayo namba zake za silaha zimefutika, zile namba za silaha original. Hii ni namba ya usajili baada ya silaha kuhakikiwa. Na silaha ya pili ni silaha tatu hazikuwa na namba ya uhakiki ambazo jeshi la polisi mkoani Shinyanga tunamshikilia mtuhumiwa Masanja Maziku Bugolole mwenye umri wa miaka 75, Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa kijiji cha Gula wilayani Kahama kwa tuhuma ya kupatikana na silaha 4 aina ya shotgun na risasi zake 36 kinyume cha sheria. Na kufuatia misako maalum inayoendelea kufanyika mkoani Shinyanga ya kuwasaka na kuwakamata wahalifu wa makosa mbalimbali mkoani Shinyanga, mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 majira ya saa 6:30 usiku, askari walimkamata mtuhumiwa huyo akiwa nyumbani kwake huko katika kijiji cha Gula, kata ya Busangi, wilaya ya Kahama, akiwa na silaha hizo 4 aina ya shotgun zenye namba ambapo mojawapo ilikuwa na namba TZK 34951 ambayo namba zake za silaha zimefutika, zile namba za silaha original. Hii ni namba ya usajili baada ya silaha kuhakikiwa. Na silaha ya pili ni silaha tatu hazikuwa na namba ya uhakiki ambazo ni silaha ya kwanza ambayo ni ina namba D172321, nyingine ina namba 14999 na nyingine ina namba 24163. Hizi silaha za tatu nilizozitaja hazikuwahi kufanyiwa uhakiki, pamoja na kwamba serikali iliamua silaha zote zinazomilikiwa kihalali ziweze kufanyiwa uhakiki. Na mtuhumiwa pamoja na mitutu sita kama niliyoonyesha, mitutu sita ya silaha aina ya shotgun hii ambayo nimeonyesha, na yenyewe alikutwa nayo mtuhumiwa. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Tukio jingine, mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2020 katika kijiji cha Mpela wilayani Kahama, majira saa 1:30 askari waliokuwa doria eneo hilo waliweza kuokota silaha moja aina ya gobole ambayo iko pale, ambayo walikuta imetelekezwa porini. Nitoe wito tu kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga waendelee kutoa taarifa za siri zitakazofanya Fanikisha kuwakamata wahalifu wote ambao wanajihusisha na uhalifu mkoani Shinyanga.